Ya sauti ya Demon, so I mean Tommy Lee Sparta. So my role model, the best kwa hii dunia ni Vybz Kartel, Royal Bass na Tommy Lee Sparta. Hiyo Tommy Lee Sparta juu mi yenyewe mi natambuaga sauti. So mi hao wawili ndo nakuwa ma role models wangu. Him no flapping, miss jumping, fi clapping, me laugh, them fi trapping, me tricking, me trapping. Unacheki rhyming, mi ni utambua vocals, design hiyo ya kuna hiyo speed ya di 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 di, yani kiu calligraph one. Alafu marhyming za teacher Vybz Kartel. Alafu kitu ingine inanishangazaga ni hiyo kutoa creativity ya sauti ya Demon, so I mean Tommy Lee Sparta. So my role model, the best kwa hii dunia ni Vybz Kartel, Royal Bass na Tommy Lee Sparta. Hiyo Tommy Lee Sparta juu mi yenyewe mi natambuaga sauti. So mi hao wawili ndo nakuwa ma role models wangu design yenyewe. Wakiwa hivyo wawili yenyewe, hao ndo wamenibamba yenyewe, hao ndo wanafanyanga yenyewe nisikie yenyewe dancehall iko fine. Hakuna kitu ingine inaweza overcome au ma kings. Aya, juu Kartel ni champe. Kwa hivyo lazima hadi mimi nikuwe champe, champe, nasema sisi ndio machampe. Cha ujinga.
Sa Rudra, alafu bado hivyo ndo uliendanga ukapatana na Magix Enga, ama ndo ulipitia njia gani ukapatana na Magix Enga?
Sasa Enga after shaona ati Kartel amenipost hadi watu wakaanza kucomment ati juu kulikuwa na ka mlena fulani kalipostigi ati kalikuwa kameanza kucomment, oh, huyu kijana ako sawa lakini anafaa ati sijui aende ya brush. Ndo Kartel akapostigi, why can't you buy your mom those toothbrush, she sucks too much cock. Ikalibamba juu ni kama aliwapiga stopa. Na karudi akasema huyu kijana anafaa a get help. Na hapo ndo nilipata hadi majamii wengine wanasema hey, huyu kijana anafaa na helpiwa juu kijana yenyewe ako sawa nini, unaona vitu kama hizo juu bado nilikuwa mu upcoming hizo time. Sikuwa mbazien kama sai. So unapata hizo time nilikuwa napata na wase, yani wanasema tu unafaa ku get help. Si hapo ndio Enga alikuja kupost ile ujinga nilikuwa nimekwambianga, I've been watching this guy 2 weeks ago and I'm ready to help him. So mi kuona hivyo, si Chris hapo ndo walikujanga na wakakujanga na Stepa Family. Wakakaa kuniambia ati RUDRA KARTEL, tumeona Enga akisema anataka sijui oh, kukusaidia sijui nini, na hapa tuko na wasanii bado na mimi nataka nyi wote msaidike. Nikamwambia ndio Chris, si wote lazima tusaidie. Kwa hivyo kama Enga ameona hiyo kitu, twende kwa Enga. Enga mara ya kwanza juu tungejua ako Roasters, kwa hivyo tukuanza na kumtrace Roasters. Tulianzanga na DJ Shiti. Juu Shiti ndo alikuwa amesema anatuhitaji tupatane hapo Kilimani, tuende Triple P TV. Tukaendanga Triple P TV. Kwenda Triple P TV kwa DJ Shiti, tukaingianga hadi ndani nini, tukiwa hivyo hadi na Stepa Family. Ndo unajua DJ Shiti ni mcomedian. Sasa about dancehall na about venye Kartel na venye waliniuliza ati oh, nianze kusema ati swali ya kutatanisha ati kama najua kenye naimba. Waliniambia nijaribu ku create comedy na mi si mcomedy. Sasa hapo ndo nilikuwa najaribu kusema vitu zenye at least zitawabamba, lakini mi zikunibamba. Sasa mi nilijaribu tu kuongea ongea venye niliongea ongea juu hadi wakaniuliza, oh, na uko class, nikawaambia nursery, yani unaona vitu kama hizo, kujaribu ku create comedy, but mi si comedian. Mi ni muartist. Okay, sasa after hapo yeye ndo alitupatianga contacts za Enga juu sisi tulikuwa tumeshaendanga mpaka Murang'a na tukarudi ati kujaribu kutafuta Magix Enga. Ndo nikarudi tukapatana na Shiti tukaingia na Triple P. Sasa ndo alitupatianga namba ya Enga ati 048721, lakini sasa Enga venye tulifikanga kwake tukapatanga ni msee wa kiburi after tushatoka Triple P TV. Venye tulienda kwa Enga nilionanga ni msee ni wa kiburi. Design.
Hata venye alinifanyanga kunipeleka One Love Citizen, alitakanga niende mimi nianze kusifu nini yake, Brand yake Magix Empire nini.
Brand yake.
Na sasa hiyo ndo mimi nimeupcome. Sasa mi singeanza na brand yake bila kutaja brand yangu. Sasa mi ndo maana sikutajaga brand yangu na sikutajaga brand yake. Venye niliulizango na huo mdem ati ningetaka usaidizi ya nani, ndo maana nilisema mi labda kolabo yangu na Vybz Kartel, juu mi ni mdancehall na Kenya hakuna mtu mwenye anaweza produce dancehall kaa venye naonanga dancehall za Vybz Kartel zikitoka. Saa mi nilikuwa nataka yangu ikuwe genje ya kiuticha, si ati wanani treat kama king, juu unajua Magix Enga aliharibingi hiyo ngoma. Hiyo ngoma ya King by the way inibambagi juu mimi sikuimbaga hivyo. Enga ndo alifanyanga kumix chorus and verses na kukatakata mawords zingine zenye hiyo ngoma hadi ukisikiliza verse haimaanishi topic yake, haimaanishi king. Mimi nikienda nikae chini about king ndaifanya kiuchampe. Unaona venye Khaligraph Jones alifanyanga ile ngoma yake ya Champe, yani kitu alikalia chini aka create about champe. Lakini yeye alisikia tu nimetaja kaba, ona ni treat kama king, unaona? Sasa yeye ati akafanya anairudia rudia mara kadhaa. Unajua kuproduce hivyo ndo ali produce. But mi ikunibamba. Sasa hata venye nilifika hapo singetaja brand huo msee. Juu mi ngoma ikunibamba, yani aliniharibianga hiyo ngoma. Sasa na hapo ndo mimi nilianzanga kufeel anibambi bambi. Lakini sasa unajua tu kuwa tumekosana. Sasa ni kitu ni grudge tu ilikuwa imejifichanga jifichanga chini ya waba. But yeah, sasa venye nilikuwa naona wanajibishana jibishana na wasee, venye anaringia wasee, hapo ndo nilikujanga kuona huu msee kama anaringia ringia watu hivi, basi labda hata mi siku moja atakuja kuniringi.
Okay.
And that's why nilihave kumgeuzia geuzia venye nilikujanga kusema juu yeye alikuwanga anafungua ma accounts zangu za YouTube na simu yake. Kwa hivyo yeye alifunguanga Rudra Kartel yake, si Rudra Kartel yangu. Mi nikienda kutingua yangu anairipot. Alafu yeye anataka kunigeuzia ati nimesign.
Umesign contract, eh.
Na sija sign contract. Saa mi hizo ndo vitu tulikosania. Saa mi tuliachanaga tu na hivyo ndo niliamua, nilikuja tu siku moja nikaamka nikaona huu msee siwezi muwakia. Mbona yeye asisaidie mtu ajiwakie? Yeye anataka ati yeye umuwakie. Nikaona hivyo brand yangu inge grow. Hivyo singe growia kwake hivyo.
Oh, yeah.
Hivyo hadi name, hadi jina yangu yenyewe singeifurahiaga. Hapana. Kitu ya mtu ni ya mtu. Ukiwin cup, wewe ndo unafaa unaikunywia nayo wa kwanza. Si ati mimi ni win cup na wewe upige the first sweep. It's not your cup, it's my cup. So he's a pussy wall man. Yeah, and I can't behave like a prostitute to that man 'cause I'm an artist I myself. And I can manage I and I myself. Kulingana na venye mimi na wenye ndaamua kuwork nao, so siwezi work na mtu kama huyo. Hadi kama ni wewe angekusaidia.
Alafu bado kuna story ingine, naenda kila mahali napatana na mtu ananiambiaje, unaweza ni connect nifanye collab na Rudra Kartel. Mimi na sasa tuseme jamaa anataka kufanya naye collab, anaweza kuapproach aje? Unaona, hiyo ndio shida hao wasanii wengine wanashindwa kuelewa.
As in, venye anaweza ni get. Okay.
Na kama una charge.
Yeah. Hadi charges. Ndo nataka tuongelele about charges 'cause for me nimetoka kuambia how hard nimework na kenye nimepitia na hizi maissues zenye nimepitia. Alafu ujue kitu moja fans hawajuagi.
Director, tuende hivi tukiongea,
Kitu moja fans hawajuagi ni ati unapata wasee, let's have a seat even, you can sit. Kitu moja wasee hawajuagi ni ati Unajua si kila kitu msee au post. Hizi vitu fans wana watch ni kitu tuseme like 30 ama 40% ya kenye si tunafanya. Kuna zingine real kama tukifight na Enga, tukitukanana, hizo ni vitu ziezi community. Yani najaribu kuwashuaje. Yani ni kitu, kuna vitu mingi sana wase wajui zenye sisi kama wasanii tunapitia. Unaona? Kwa hivyo sasa if it's about charges mi msee ukam tunabanja na yeye. Juu mi kusema unajua mi ni ucharge mtu kulingana na venye naona anajiweza. Juu mi to me myself I'm a supporter. Mi siwezi kukulisha shida yenye mi nimekulishwa na watu wengine. Yeah. Mi huwezi nikujia mimi nione nyewe ni msanii lakini nianze kukushukishia we si msanii, hizo ni nini unaimba. Mi siwezi kudiscourage, mi ndaku encourage. Kwa hivyo about charges, kuja have me. Kuna hii namba nilipeananga kwa ile interview fulani tukiwa na Kaju Kalif, tukiojiwa na Mungai Eve, tukiwa Juja area ya Mungai Eve, venye Mungai Eve alikuwa ameniita.
Mungai Eve.
Kuna boy tulikuwa naye alikuwa anaitwa Kaju Kalif. Kaju Kalif kuna namba alipeana. Aya, not only Kaju Kalif. Kuna hii 32 Empire studio mahali nishairekodia. Sasa kama Mbogi Genje wanajua 32 Empire, walihavigi kukuja kunitafuta 32 Empire. Okay, kwa wenye wajui watatoa namba kwa hiyo interview ya Mungai Eve.
Interview.
Juu kuna namba nilipeana hapo. Watapata hapo hivyo hiyo namba. Kaju Kalif anakuanga manager watu vitu twangu tudogo kijana. Namtambua juu yeye ndo anakujanga sometimes ananipeleka na rada, huku kuko hivi, kuko hivi, kuna mtu anakutafuta. Kwa hivyo mkitaka kunipata mnaweza piga hiyo namba. Kwa wenye hawajui 32 Empire mahali iko.
32 Empire Records.
Kwa hivyo ukipiga hiyo namba tulipeana about tukiwa na Kaju Kalif kwa hiyo interview ya Mungai Eve, utanipata. Hivyo utanipata kwa urahisi sana. Hiyo ndo njia yenye ni rahisi sana kunipata. About charges, unajua lazima studio na lazima video. Na mimi ngoma yenye nadu lazima ni act by the way. Ngoma ndo ikuje kushika na ikuje kuwa real, lazima iaktiwe kulingana na venye audio inasema. Kwa hivyo lazima video imaanishe audio kwenye wananielewa, kwa wasanii wenzangu. So about charges, mi ni ucharge kulingana na venye mimi mwenyewe nimeona mtu amejiweza. Hapo ndo ndajua kenye ndamcharge. Juu kuna mtu nikimwambia ngiri 10, unajua collab inakuanga ngiri 10 kwa anyone. Inakuanga ngiri 10. Hata saa hii ukitaka kwenda kwa collab na mtu nini nini, ndo akuitisha hiyo ngiri 10, amekuangalia hivi akaona, hadi akaona mneti venye umepitia pitia nini, venye umeendelea endelea, ameona videos zako venye zinakaa, ndo aone acha akuitisha hiyo ngiri 10. Sa for me, mtu akuje tuongee, tuwezi kosana, tutaelewana about charges. Na tuwezi kosana hata kidogo about charges. Lazima tutaelewana juu si wote ni wasanii na msanii lazima aimbe. Na usanii lazima ifanyike. Na tuwezi kalia talent, na tuwezi zuilia talent. Tena mimi sizuiliagi mtu asitokee. Sinanga roho mbaya, sinanga kiburi. Yaani mimi about those artists wenye wanahaja na mimi, yeah, I am ready for them. For me, I'm ready for my fans. Nina mangoma zangu, masingles zangu zenye nimezituliza. Juu lazima nipatie watu kenye wanataka. Na lazima niimbie watu Venye wanataka.
Mm.
So mi siwezi toanga tu ngoma hivyo pa, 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 ati tu hivyo hivyo ndo ati ndo ichukuliwe ipostiwe.
Mm.
Kwa hivyo mkiona bado ati nimekawia kawia bila kutoa mziki ni juu nataka nitoe kitu kali, kitu yenye kitu itawabamba, alafu kitu real, kitu yenye naongea about reality. Mimi naweza enda hata Boma niongelele about ghetto life ya Boma venye iko.
Mm. Oh,
Yeah, siwezi fake it.
okay.
Lazima ni make it real.
Mm.
Na lazima ni act. Kenya wasee hadi wataona yenyewe Rudra yenyewe ametoka mbali, si ati nini. Na yenyewe Rudra ana nguvu, na yenyewe Rudra anatuinspire, na yenyewe Rudra anatupea moyo.
Mm.
Juu yenyewe mi nayo sijaikosa kujipa moyo na moyo yangu ijai melt. Unajua hao wengine moyo zao zinavunjika, zina melt. Wengine wana lose hope. But usi lose hope.
Mm.
Life ni ile ile. Shida ishagi.
Mm.
Shida iko.
Mm.
Hadi mwenye unaona ati ameimba na gari.
Mm.
Kama amejiweza hivyo vyote, mbona aimbe? Anaimba ndo hadi yeye apate daily bread yake. Jio ndo kazi yake ya ku get his daily bread.
Mm.
Yeah, kwa hivyo mi naweza patikana hiyo design nimewaambia kwa wenye wanataka tutoe nao collab. About charges, wakam tutaongea, tutaelewana na tuwezi kosana.
Sawa. So my people, hiyo ndio story yetu ya leo. Tumekuja kutembelea Rudra Kartel.
Cartel.
Na saa hiyo ndo umesikia Rudra Kartel ameshare na sisi story yake vile alianza na hadi vile alipata fame. So bado mkitaka kumtafuta ameshapeana vile mnaweza mpata. Kama uko hapo wenyewe lazima ujitume. Kama wewe ni kijana, make sure umejituma ndio uweze kuishi poa. So my people, kama huja subscribe channel ya Purple Fox TV Kenya, make sure umesubscribe, comment, share. Tupatane kwa the next video. Shukran.
All right, people.
Imeenda kangapi, Alfonso?
Love. One.